Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna.
Wasallam. Alipofika huko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akakaribishwa, akapokelewa, akakaa ndani ya mji wa Madina takriban miaka 10. Alipofika ndani ya mji wa Madina akakaribishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwao amekataliwa na utume wake, akifika ndani ya mji wa Madina anachukuliwa Bwana Mtume, rehma na amani zimwende yeye. Famakatha hunaka, akakaa huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi Mtume, rehma na amani zimwende yeye, amebikwa, ameinamisha ndani ya mji wa Madina. Ameinamisha watu, anasema haikubaki nyumba ndani ya mji wa Madina isipokuwa itamka kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kulwa ya Bwana Mtume, rehma na amani zimwende yeye. Je, wewe ukikaa na watu wanadamu wenzi wako, wewe ni sumaku ama ni repellent kama dawa ya mbu? Sababu sumaku inavuta watu, dawa ya mbu inafukuza mbu. Wewe ni repellent ama ni kama dawa ya mbu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kama sumaku. Alipoingia ndani ya mji wa Madina, watu wengi, anasema nyumba zote, haikubakia nyumba ndani ya mji wa Madina isipokuwa Islimu kaingia ndani ya Uislamu. Kutokamana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na akhlaki za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na upole wa Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee yeye. Aliporudi Mtume sasa kutoka Madina, anaingia ndani ya mji wa Maka, wale ambao kwamba walimkosea Mtume, rehma na amani zimwendee yeye, amekuja na jeshi 10,000 well armed. Walimkosea Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee yeye, tafuta milango, wakaanza kutafuta mahala pa kuingilia, wakaanza kutafuta mahala pa kutorokea. Kudwatul hasana, Bwana Mtume rehma na amani zimwendee yeye. Mwenye Mtume rehma na amani zimwendee ni kudwa, ni kielelezo cha watu. Aliporudi watu wakasema leo amerudi Muhammadi, tuliua maswahaba zake, tukaua watu wake, na leo anarudi, atatufanya kitu gani? Atatufanya kitu gani huyu Mtume rehma na amani zimwendee yeye? Alipoingia Mtume rehma na amani zimwendee yeye, anaweka mguu wake ndani ya mji wa Makka, akatangaza akasema, man dakhala fil masjid fa huwa amin, ambaye kwamba ataingia msikitini atapata amani, ambaye kwamba ataingia kwa nyumba ya Abu Sufyan, man dakhala fi bait Abu Sufyan atapata amani. Kwa nini? Abu Sufyani alikuwa ni miongoni mwa wale watu wa kusema mimi mimi. Alikuwa anataka suma, na Mtume akampatia cheo chake, akamwambia na atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyani basi amepata amani, na atakayefunga mlango wake amepata nini? Amani. Watu wakasema basi tuliyemkosea amerudi. Sikia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema yeye ni kudwatul hasana, ni kielezo chema Bwana Mtume rehma na amani zimwende yeye. Akawauliza wale jamaa, baada mwingine hata ametoroka amekwenda, anasema Muhammad niliyomfanyia ni makubwa, huyu bwana hawezi akanisamee, amekimbia ametoka ndani ya mji. Mtume anasema leo, anatangaza al-yawmu yawmul marhama, maswahaba wanasema al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya kurehemeana, leo ni siku ya kusameheana nyinyi watu ambao kwamba mlinitesa. Lakini wanasema maswahaba wanasema al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya kulipiza kisasi. My friend, walituumiza hawa watu, lakini sikia Mtume ambaye kwamba alivunjwa meno, akavunjwa magoti yake, akafanywa kila mashaki na matatizo yoyote, anasema al-yawmu yawmul marhama. Hadha fa huwa qudwatu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, kufika penye nimefika, wewe, mtoto wako, mke wako, jamaa yako ya karibu, je, umetoa msamaha aliyotoa Bwana Mtume rehma na amani zimwendee yeye? Akauliza, nyinyi watu wa Maka mnafikiria mimi nitawafanyeje wakati mlinitesa? Mnafikiria mimi nitawafanya nini nyinyi watu wa Maka? Wakaanza kumsifu, wakasema wewe muaminifu, na baba yako pia alikuwa ni mtu mzuri sana, tunajua utatusamehe wewe. Mtume akasema idhabu antum tulaqa, nendeni, tokeni mbele yangu, nyinyi mko huru, fanyeni kazi yenu yote. Mtume akawa amesahau yale machungu ambayo kwamba alifanyiwa na hawa watu. Je, wewe kama Muislamu umekaa mbele yangu, haya maneno nayasikia kila siku ni ya Mwarabu tu, ama mtume ni nani? Sifa yake, natoa sifa ya Balakasim, kazi yake. Unaweza kuwa unasema mimi nafuata Mwarabu, mimi nafuata Mwarabu anaitwa Muhammad, simjui cheo chake. Basi na hiki cheo amepatiwa na Waarabu ama amepatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anafasiri Allah Jaala wa Ala katika aya ambazo kwamba nilitangulia kusisema, ana Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usipomjua mtu huwezi ukamthamini, ukimjua mtu utamthamini. Basi ukimjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ametoa amri akasema chukueni kutoka kwake, chukueni picha kutoka kwake, chukueni kielelezo kutoka kwake. Basi aliyetangulia kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa Ar-Rahman al-Arshi stawa, alikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ndani ya Qur'an kumuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayuha nabiyyu, ewe mjumbe wangu, ya ayuha nabiyyu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabiyyu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe, hakika sisi tumekuleta wewe. Inna arsalnaka, hakika nun taukid, hakika sisi tumekuleta wewe Muhammadi, tumekutuma wewe Muhammad kwa hao wanadamu, shahidan, uwe shahidi juu yao. Jambo la kwanza, siku ya kiyama manabii wote watafuata, wote watafuatwa isipokuwa watatetereka, isipokuwa atabaki Abalakasi. Anasema nitatoa ushahidi juu yao hao wanadamu wote walinikataa wakasema mimi si mtumi, lakini inakuja siku ambayo kwamba ni ya kuchuja, watasema kwamba kweli alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini watasaidiwa na nini? Wakati watakuwa wanajuta, wanasema na kwa yakini huyu alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni too late. Anasema Muhammad, wewe utakuwa ni shahidi juu yao wao, utashuhudia matendo yao ambapo kwamba walikukataa kwamba wewe si nabii, lakini yakini wewe ni nabii kwao. Akasema Mwenyezi Mungu katika hiyo aya, wa mubashiran wa nadhira, na wewe Muhammad umeletwa duniani si kuwa Alshababu vile wanasema, sio kuwa kwamba ni dini ya majambazi vile wanasema, sio ni Al-Qaida vile wanasema, hapana. Wa mubashiran wa nadhira, sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumekuleta duniani uwaletee wanadamu bishara njema wewe Muhammad. Mubashiran wa nadhira, bishara njema ni gani? Inatoka wapi? Min alqurani alkarim. Na baada ya kufuata hiyo Qur'ani wewe Muislamu, bishara njema bimaana utaipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio bishara ya mwisho. Amekuja kubashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaeleza watu habari njema. Akasema ukiswali, ukifunga, ukatoa zaka, ukaenda hija, ukafanya yote ambayo kwamba amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wako, basi amekubashira Abalakasim kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wanadhiran, na akakuja akaonya watu, usipoacha uchawi, usipoacha ushirikina, usipoacha kusengenya, usipoacha usakubimbi, usipoacha kusema maneno ambayo kwamba hayakuhusu, fi nari jahannam khalidina fiha, utaingizwa ndani ya moto wa jahannam milele. Akakuja kuwaonya watu wanadhiran, wacheni, shikeni hii wanadamu na mzishike hii barabara, na barabara ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha siratul mustaqima, hii ndio barabara iliyonyooka. Barabara gani? Barabara ya Uislamu. Barabara iliyonyooka ni barabara ya Uislamu, shikeni hii barabara. Akakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaonya watu, wanadamu wote umuman. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadaiyan ila Allah, na uwaite watu. Ndio kazi ya Muislamu. Ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikateremuka kwa Muislamu, ambapo kwamba aya imesema ya ayyuhalladhina amanu wadaiyan ila Allah, na uwaite watu kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwalinganie watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muhammadi uwalinganie watu, uwaite watu. Ikabaki kwamba mtume kama ilikuwa kazi yake ni kuwaita watu kwa Uislamu na kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikateremuka ikakuwa ni kazi ya Muislamu kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadaiyan ila Allah. Mtume ilipofika hapo akaanza na watu wake, wa andhir ashrataka alaqrabina, akaanza kuwaonya watu wake wa karibu. Fasaida ala Safa, Mtume akapanda katika kilima cha Safa, fanada kaumahu, akawaita watu wake, akawatangazia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Fihim, katika hao kuna wale ambao kwamba man rada radan jamila, wale ambao kwamba rudishia mtume majibu mazuri kabisa. Kama saa hii kuna wenye wananipata na kuna wenye hawanipati. Saa hii hata kwa hii msikiti kuna wenye wananipata, kuna wenye hawanipati. So mtume alipokuwa amepanda katika Swafa, kuna watu walimpata na wengine hawakumpata. Wengine walimpinga hapo hapo, wakasema wacha, hii ndio umetuitia.
Hal hadha jamaatana, hii ndio jambo umetuletea kutuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, tukifuata Mwenyezi Mungu tutatoboa. Amewaita watu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapanda juu ya kilima watu wake, waandhira shiraka la akrabina. Wewe watu wako ndugu Muislamu, mpaka saa hii tumewaita kwetu watu, tumewalingania watu ndani ya nyumba yetu, tauhid Daudi la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Tumejaribu vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee yeye. Ama ndani ya nyumba yetu kuna madoadoa na tunajiita Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema hadithi iko mbele, ndio ujue bila mtume hakuna janna. Bila kumshika Balakasim na kumshika mtume si kushika kanzu, si kushika kilemba, ni kushika yale ambayo kwamba ametuamrisha tukashika kadri ya uwezo wetu, na tukaepukana na yale aliyo kwamba alitukataza kadri ya uwezo wetu, ndio tuione janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tutakuwa na yetu, sababu sisi chombo chetu, safina yetu ni sheria, ni sheria ya Uislamu, na sheria ya Uislamu la iwaja fi. Sheria ya Uislamu haina mambo ya kombo kombo, Sheikh. Sheria ya Uislamu imenyooka. So kama unasema kwamba leo nitafanya hili na kesho nitafanya lingine, leo niko msikitini, kesho niko kwa waganga, leo niko msikitini, kesho niko kanisani, hiyo haiwezi kuwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La iwaja fi. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina kombo kombo, shekhe, kwamba utainyoosha hapa uinyoosha hapa. So kama Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anatuambia wadaiyan ila Allah, amewalingania watu, awaite watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ilikuwa ni sunna na ni mwelekeo na ni utaratibu kwa sisi Waislamu masaa 24 tuichukue kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Je, ni nani? Man minna, nani katika sisi yuko tayari kuichukua kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kalilan jidda, watu wachache sana ndio watafanya hivyo. Akaendelea Mwenyezi Mungu anasema wadaiyan ila Allahi biidhnihi. Hakuna cha kusema kwamba mimi nimefanya umimi. Umimi ni kalima ya shaitani. Anasema unapoita watu Muhammad katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unawaita katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unawaita katika idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna uwezo wa kuconvince mwanadamu kuifuata Uislamu, huna. Wewe una uwezo gani wa convince mtu ukamwambia kwamba 1 2 3 akaingia ndani ya Uislamu? Illa biidhni, isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Uislamu ni pambo langu, Uislamu ni sifa yangu, na haingii mtu yoyote ndani ya Uislamu mpaka apende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha fa huwa sibghati. Uislamu ni pambo langu. Ni kama kuna baadhi ya nyumba leo ndani ya State House kuna watu wa kuingia State House, na si kila mtu anaingia ndani ya State House. So kulingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amelingania Abul Qasim, akilingania Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema biidhnihi, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mwenyezi Mungu akasema wasirajan munira. Na katika kulingania huko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasirajan munira, alikuwa ni taa yenye mwangaza mkubwa, voltage iko juu. Yaani mambo maovu yote akiyazima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo mema yote akiyabeba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wasirajan munira, alikuwa ni taa, alikuwa ni nuru, akipita watu wanasilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitabasam watu wanasilimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikaa na watu, watu wanasilimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tofauti yetu tukikaa leo wanatoroka. Wako wapi leo tunawabeba? Na hata leo mtu amekaa na asiyekuwa Muislamu mpaka masaa 12 ajamwambia na ndugu, akamtongoza tongoza akamwambia na ndugu, wewe Uislamu unauonaje? Yaani ni mzuri mpaka kushinda Mtume. Yaani amekaa na huyo jamaa amepiga story tu, kama ni Raila, wakapiga na Raila hiyo story, unaonaje Raila? Unaonaje Ruto? Akapiga tu 8 hours, alafu akamwacha namna hiyo. Mtume alikuwa sirajan munira, taa yenye nuru. Hakukutana na yule ambaye kwamba hakukuwa Muislamu isipokuwa alimfikia kalima, akamwambia unaonaje kalima hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, unaonaje? Lakini leo Waislamu wameogopa kusema hiyo. Kila mtu ni ndugu yake. Hao ni ndugu yetu bwana, tusiongee mabaya, tusiongee mabaya, hawa ni ndugu yetu. Toa sura Ikhlas ndani ya Qur'an, ngoa hiyo sura. Kul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kama ni ndugu zako kweli, ngoa Ikhlas ndani ya Qur'an uitoe. Lakini kama bado iko, lazima utangaze tauhidi katika hii ardhi, watu wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema umirtu ukatila nasa hata yashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadar rasulullah, nimeamrishwa mimi mtume wenu.
Nipigane juu chini mpaka ulimwengu wote watu waseme ashhadu an la ilaha illallah, washuhudie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Mtume Muhammad ni mtume wake. Leo wewe umeingiza wangapi katika dini katika miaka 40? Lazima uhesabu kabla hujahesabiwa. Abul Qasim aliingiza. Riwaya inasema alimpembeleza mwingine mpaka akampatia mbuzi jabalaini, akampatia mbuzi wa kuweza kujaa milima miwili kwa sababu yaingie ndani ya Uislamu. Tumefika hapo kupombeleza watu. Ni marafiki wetu, tuwapombeleza aje? John, bye bye, see you when you see me tomorrow. John, bye bye, see me when you see me tomorrow. Hiyo ndio kalima. Hii dini itakwenda vipi mbele kama watu wamewacha dawa ya Bwana Mtume sallallahu ala alihi wa ala alihi wasallam? Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wabashiril mu'minina, wewe Muhammadi utakapokuwa unatangaza hii dawa umekuwa nuru katika society, na kuna watu watakufuata, the so called Muslims wenye wanamfuata mtume wanaitwa Waislamu na si madoadoa. Kama wewe ni madoadoa unamfuata mtume, then we are very sorry, sababu mtume wanamfuata ni Waislamu, alladhina ya'maluna bihi, ambao kwamba wanafanya yale matendo aliyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hum yuqimuna as-salah wa yu'tuna zakah, wale wanatoa, wanasimamisha swala na wanatoa zaka na wanaweka kila muamalati mzuri ambao kwamba aliweka Abul Qasim. Hao ndio watu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wabashiril mu'minina, na baada ya kufanya hiyo kazi ngumu, wewe Muhammadi, wabashirie, wape habari hawa Waislamu ambao kwamba wamekufuata wewe, sio kumfuata nyuma. Hapana. Almutabaa. Mtume alikuwa analala aje? Mtume alikuwa anatembea aje? Mtume alikuwa anaamiliana na watu namna gani? Mazungumzo ya mtume yalikuwa namna gani? Muamalat baina nas. Anasema hao sasa, wabashir almu'minina, wapatie habari na wapatie habari hao Waislamu. Habari gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, hakika hao Waislamu wapatie bishara njema wewe Muhammadi kwamba wana fadhila iliyokuwa kwenda kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila kubwa ni kuipata janna ya Allah Jalla wa Ala. Hakuna kitu kikubwa kama kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema leo watu wamekuwa mustakara katika ardhi, wamekatalia katika ardhi, lakini kuna tabu, kuna magonjwa, kuna balaa na shida, kutafuta riziki shida. Lakini amesema nimewawekea kitu ambacho kwamba hakuna kutafuta riziki, hakuna kuchomwa na jua, si mchana na si usiku. Yaani jana ina mambo yake. Leo duniani tuna mwanamke mmoja ametushinda kulea. Ndani ya janna Mwenyezi Mungu anatusifia, anasema ndani ya janna mtu wa chini atakuwa na wanawake 70, mtu wa juu wanawake 1000. Unafikiri mchezo hapo? Ndio jana imewekewa watu. Kwa nini akaongelea wanawake? Akasema dunia yote mtu akipata pesa akimaliza raha ya mwisho tu atafikiria hapo. Na ndio Mwenyezi Mungu raha ya mwisho kuweka ndani ya janna akatuwekea mahurul aini. Akasema atakayefanya bidii tunamwekea wanawake kama hao ndani ya janna. Macho hayajaona, mguu haujakanyaga, masikio haijasikia sauti ambayo kwamba inapatikana katika sehemu kama hiyo. Kazi rahisi tu kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu upate yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Akaelekea mbele akamnasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wakati wa kutangaza kwako hiyo dini wewe Muhammadi, wala tuti'il kafirina, usiwatii hao makafiri. Hili neno amelitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, lakini leo Muislamu akisikia ukilitamka roho inamuuma. Atoe surati Ikhlas ndani ya Qur'an. Anahitaji Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirin, mnamsiwatii hao watu. Maana ya kafiri ni aliyekataa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yake, aliyekataa. Lakini vile Mwenyezi Mungu ameliweka uzito ndani ya Qur'an, likitajiwa kila mmoja anapanda na jazba. Likitajiwa kila mmoja anasikia huyu amenikandamiza aje, amenidhalalisha aje. Lakini neno la kawaida tu ni kwamba aliyemkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fa huwa kafir. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirin, usiwatii katika mambo ambayo kwamba yanaenda kuvunja imani ya dini. Lakini mambo mengine amilianeni, mambo ya dunia amilianeni, lakini kikwenda kuguza dini sasa hakuna twaa hapo shekhe, hakuna twaa hapo. Hata kama ni baba yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jamaa zako wa karibu, hata kama ni mtoto wako, lakini line ikiguza dini sasa hapo hakuna cha usahali tena. Wala tuti'il kafirin. Ikifika hapo kaifia ni vipi saa hii? Ndio dini inakwenda kuondoka katika mikono ya watu. Dini ambayo kwamba alipiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chombo ambacho kwamba ni vessel ya kufikisha watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo inakwenda kuondoka kwa mikono ya watu kwa sababu watu wanapeana twaa ambayo kwamba haistahili kuwa. Akaendelea akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tutil kafirina wal munafiqin, msiwatii makafiri na wanafiq. Wanafiq ni Waislamu. Wayadhu billah. Mwenyezi Mungu asijalie kuwa katika watu hao. Ni watu hatari. Anasema watakuwa chini ya moto wa Jahannam, alafu yule ambaye kwamba alikuwa aswali ako juu yake. Wako na sura mbili. Mnafiki yako na sura mbili. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akimshika Mtume kola akimwambia, ya Rasulullah, hii kola yako imekaa vibaya, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, hii mambo yake imekaa. Tabasamu yake, meno yakifika ya nyuma, magego yakionekana akiwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini akipiga kisogo Mtume, rehma na amani zimwendee yeye. Ana yake. Anasema nikiwa na wao na yangu, na nikiwa na nyinyi na yetu. Anasema huyu mtu chini katikati ya moto wa Jahannam. Anaambiwa Abul Qasim, ukishaona mtu ana hizo dalili, wala tutu, usimtii kabisa. Wanafiki kama hao walikuwa kwa msikiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahutubu, ametoa mada kali, wakifika nje wanamuuliza Abubakar, madha qala anifa, amesema nini huyu jamaa huko ndani? Tulikuwa tumpatipati huyu, ni kazi yake ni kupigia kelele kama chura. Huyu tulikuwa tumpatipati huyu, alikuwa anasema nini? Kwa mnafiki hakuna khiri, kwa mnafiki hakuna asandi, kwa mnafiki hakuna nini. Na Mwenyezi Mungu amemkandamiza. Angalia, ni mtu anaswali, mtu anafunga, lakini angalia group yenye Mwenyezi Mungu amemweka karibu na kafiri. Hajamtaja huko mbele, wamesema wabashiril mu'minin, wapatie habari njema Waislamu. Alafu hapo chini akasema wala tutil kafirina wal munafiqin, akamgroup kwa group deadly ya kupata moto wa Jahannam, na wako katikati yetu. Ndugu Muislamu, bado tunapumua, bado tunaishi. Chukua barabara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasema kul amantu billahi thumma istaqimu, weka moyo wako amani, kumwamini Mwenyezi Mungu kuwe ndani ya moyo, alistiqama lilawdha, katika viungo vyako, viungo viwe na istiqama Sheikh, na moyo umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Muislamu. Akatajia Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala tutil kafirina wal munafikina wada adhaahum, na usijali na maudhi yako, maudhi yao wewe Muhammadi, endelea kusema ukweli, na ukikataa kusema ukweli tutakung'oa mshipa wa damu, tutakutoa Muhammadi, waambie ukweli. Wada adhaahum, usijali maudhi yao, watasema sana hatusaidi, watasema sana hatufai, watasema sana rectification nyingi. Anasema Abul Qasim, usikonde kwa hilo, endelea kutangaza dini, endelea kuwapatia watu kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Na mtume alipoendelea kupukua mustakara katika hiyo barabara kutangaza watu, ndio leo tumepatikana ndugu Muislamu. Ndio leo tumetoka katika kazi kubwa aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefika hapo, tumeweka full stop. Sasa hakuna mtu anatangaza dini. Tumefika hapo, tumeweka sasa full stop. Mtume alitutangazia, sasa ni historia mbele, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kusema kwamba niko ninafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndugu zetu wachache. Kama ndugu yetu hao ambao kwamba wamekuja, nilikuwa naongea na mmoja asubuhi ananiambia nilifika kwa nyumba yangu. Nilifika kwa nyumba yangu nikaguza tu pap na nikaondoka. Alafu nikaguza tena pap na nikaondoka. Akanikumbusha Jafar ibn Abu Talib alipokaa ndani ya Ethiopia miaka 10, anarudi, akifika kabla hajatua ndani ya nyumba yake anaambiwa, ya Jafar, elekea katika vita vya Mu'tata, elekea huko Jafar, uende unusuru dini. Anasema kama kuna mtu anaitwa Abu Jahal ndani ya Uislamu na huyo anaitwa Abu Fuqara. Abu Fuqara ni Jafar ibn Abu Talib, baba wa masikini, hakuwahi kupata chochote. Jafar ibn Abu Talib alitoka kila siku kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na mwanamke wake akiitwa Asma, Asma bint Man, mke wa Jafar ibn Abu, sio kwa kuwa alikuwa nayo, akatoka kwa sababu ya kupigania hiyo dini istikraran, akielekea hapo ndio ilikuwa khawatimu yake. Alipofika katika vita vya Mu'tata, yeye ndiye alikuwa amiri wa jeshi, amebeba bendera, anasema mkono wa kwanza ukakatwa ukaondoka, mkono wa pili ukakatwa ukaondoka. Fadammama, akashika bendera yake, fadammama fi, anasema pia ikakatwa ikaondoka. Akachukua bendera akati mwingine, akachukua bendera mwingine. Wanaume walitoka kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nina alama ambayo kwamba nimepigwa kwa mke wa wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaani nimetolewa kwa wenyewe Sheikh, nina alama nikitoa hivi utafikiri nilikuwa mwanajeshi, kumbe ni alama nimetolewa kwa wenyewe. Na kuna wanaume watakuja na blood fresh.
Inasoma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yangu na wewe itasoma nini? Yangu na wewe itasoma nini? Nilidhulumu huyu, nikakula ya huyu, nikamaliza ya huyu, na nikafunga na ya huyu. Lakini wanaume watakuja na kitu ya hakikia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia, anasema walmunafikina wada adahum, usijali maudhi yao, tangaza dini. Huyu ameingia katika dini anakula kweli, anasema usijali maudhi yao, endelea kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema watawakkal ala Allah, na Muhammad utawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya hiyo kazi, bi mkubwa ni kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmu'minuna falyatawakkal ala Allah. Muislamu amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Muislamu anajua kwamba pesa itampeleka penye nampeleka, hakuna. Kuna kisa waqiia, mzee amekonjeka miaka mingi sana huyu mzee, miaka mingi sana, na ana pesa mingi, na akaambia watoto, mnipeleke London, mnipeleke nini nitibiwe kwa sababu nina pesa za kutosha. Walipokwenda huko pesa zikakataa kufanya kazi, akarudi ndani ya nyumba yake. Alipofika ndani ya nyumba yake, amekaa siku moja, anaangalia angalia kwa television, anapata kuna watu mahujaji wanazunguka Al-Kaaba. Akaambia watoto wake, nimetembea dunia mashariki na magharibi kwa sababu ya kutafuta afya yangu, nimekosa kupata watoto wangu, ninaomba mnipeleke kwa nyumba ya Allah Jaala waala, naomba mnipeleke kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamchukua watoto wake. Alipofika ndani ya Al-Kaaba, fasalla rak'ataini, akaswali raka mbili, akakaa juu ya kiti, fatawakkala ala Allah, akamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesa zake zikawa ziko kando, zimeshindwa kufanya kazi. Akainua mikono yake akauliza Mungu, hii afya ambayo kwamba nimeikosa katika kuthamini pesa yangu, nafikiri pesa ingeweza, kumbe haikuweza. Mwenyezi Mungu, usiponiponyesha kwa hii nyumba mimi siondoki. Usiponiponyesha ukanipatia afya ndani ya nyumba mimi sitaondoka. Anasema aliposema haya maneno ukamshika usingizi kidogo, akasinzia kidogo. Katika kusinzia, ahwali inakuja namwambia amuka na utembee. Allahu Akbar. Anasema amuka na utembee. Na akaamuka akafanya nini? Akatembea. Muumini amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bure utamaliza mizizi kwa msituni, utamaliza mizizi ya waganga na uone titajaa mizizi bure. Tegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni kila kitu. Anasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti miti ingekuwa kalamu, bahari yote ikakuwa wino, ingekauka yote, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yangekuwa bado yanaendelea. Ndugu Waislamu, anatumalizia katika hiyo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakafaa billahi wakila, na Mwenyezi Mungu wewe Muhammadi, wakafaa billahi wakila, anatosha kuwa mlinzi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi yoyote unaifanya wewe Muislamu, katika ulinganizi wa aina yote wewe Muislamu, lazima utakwenda kupata wapinzani na utakwenda kupata ambao kwamba wanakuaid, ambao kwamba wanakusaidia. Anasema basi weka Mwenyezi Mungu katikati, weka Mwenyezi Mungu amamaka. Mwenyezi Mungu ni wakili. Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wa kile kitu chako kile kiwacho kile. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika ndugu zangu Waislamu, maswahaba walikuwa wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutafuata inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kusikia na kufuata inshallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al bayan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wakafa, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Tukiendelea ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu ala alihi wasallam ambayo kwamba inatupruvia usipomfuata Mtume, swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, fanya utakavyofunga, fanya, lakini jana hakuna mamnu. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si yangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakala sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, hakika umma wangu wote utaingia ndani ya janna. Umma wangu wote, Mtume anasema utaingia ndani ya janna. Akasema illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Wakasema kalu, wakasema maswahaba kwa sababu walikuwa na wanafunzi mazuri. Asema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waman yaaba, ni nani atakayekataa hiyo janna? Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waman yaaba, ni nani atakataa hiyo janna? Kwa sababu ina sifa.
Kuchukuchu, ina sifa nyingi hiyo janna. Ni nani atakayekataa kuingia ndani ya janna? Ni nani? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala man ata'ani, atakayenitii mimi mtume wenu, dakhala aljanna, ataingia ndani ya janna. Atakayefuata yale anayokuja nayo, mutabaa rasul sallallahu alaihi wasallam wajib fil Islam. Tujaribu kadri ya uwezo wetu ndugu Waislamu. Ni kwamba mtume alikuwa analala aje, mtume alikuwa na social aje, mtume alikuwa anafanya nini? Yani matendo ya mtume yote at least tuyachukue katika kiwiliwili chetu. Anasema waman ata'ani, atakayenitii mimi ataingia ndani ya janna. Waman aswani faqad aba, na ambayo kwamba ataniasi mimi atakataa yale ambayo kwamba nilikuja nayo. Kukataa ni kuto implement. Swala inazuia mtu na kufanya mambo maovu, lakini nimeswali mpaka nina sijida hapa kama sijui nini, lakini bado naita Sheikh Zani, bado naita mzee mzinifu. Tena kwa ndaiti niko mbali, niko mbele, mzee mzinifu. Na nina sijida mpaka hapa. Wewe unaona hiyo swala inanisaidia? Tana anil fashai wal munkar, sifa ya swala. Lakini hiyo swala nimeswali lakini bado haijanisaidia. Vipi? Kuna mushkil, kuna shida, kuna tabu. Sitekelezi hiyo vile alitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swalu kama raitumuni usalli. Swala ambayo kwamba tukiwa ndani ya kaburi zetu itakuwa kwenye kichwa chetu. Nasema na huyu akinitekeleza vizuri, na huyu akinipamba vizuri. So ndugu Waislamu, tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuelekee kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakisema samina wa ata'na, wakimtii na kumfuata Mtume, rehma na amani zimuende yeye. Na kila wakati aliwashtua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa tayari kumfuata. Mathalan vita vya Badri, hawakwenda kupigana, lakini wamefika barabarani, ghafla bin msafara umekuja na wamechange, ni wao. Mtume akawashauri watu wake, akawaambia mnaonaje? Watu wangu mnaonaje? Kwanza sisi ni wachache tu, hatuna silaha yoyote, turudi ama tusirudi? Wakasema sikia mzee, sikia kwanza hapa. Mmoja akiitwa Amir ibn al-Hamam anamwambia, katika mikono yake alikuwa ameshika atamratu, alikuwa ameshika tende ya akuluhun, akila tende. Aliposikia haya maneno, ati Mtume anasemaje? Unasema mko tayari kwa sababu kupambana na hapa? Anasema alitupa tende yake, fa akhadha saif, akachukua upanga akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nitakwenda nao, nitakwenda nao, na hata mimi nibaki huko, na hata mimi nibaki huko kwa sababu ya dini. Leo tuko na itikafu Sheikh, tuna itikafu leo. Kuna kuwa msikujipanga, nilikuwa sijajipanga. Wewe utajipanga lini? Nilikuwa sijajipanga, nilikuwa siko poa. Huyu amepatikana kwa barabara na akatupa tenda alizokuwa amependa kukula, na akachukua panga akasema naenda kunusuru dini. Sasa leo katika msikiti wa Kongoni kuna nusura ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tutaenda kujipanga? Bali insana ala nafsihi basira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma ashabi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam minhum Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin waj'al kalimataka hiya al-ulya ila yawmiddin. Allahumma khadala man khadala din al-islam. Allahumma khadala man khadala din al-islam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
Na Mtume wenu Muhammad akafundisha akasema ya kwamba Waislamu wote watakaofaulu kuingia peponi wameahidiwa wanawake 72, mabikra 72 baada ya maisha haya.
Waislamu.
Waislamu watakaofaulu kuingia peponi.
Ndio. Sawa.
Kama hilo nalikataa ni wewe, maanake wenzako wanakubali.
Endelea, endelea.
Unaona, wenzako wanakubali, unaona kwamba ndio mafundisho ya Kiislamu, ndio mafundisho ya Muhammad mtume wenu.
Sahihi kabisa.